Mama Zuchu Bi Khadija Kopa siku leo ameamua kuzungumzia sakata zima la mtoto wake Zuchu kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Tunafahamu Zuchu ametumikia kwa muda mrefu sana record label hiyo ya WCB tangu mwaka 2020 alipojiunga na record label ya WCB mpaka leo hii. Unaweza kuona mwaka huu itakapofika mwezi wa 4 msanii Zuchu atatimiza takriban miaka 6 katika record label ya WCB Wasafi. Lakini pia tunaweza kusema ni kama vile msanii Diamond Platnumz aliweza kulamba dume kwa Zuchu. Zuchu amekuwa ni msanii ambaye anaingiza mapato makubwa sana katika record label ya WCB Wasafi. Ndiyo maana hata msanii Diamond akaona atumie mbinu gani ili mradi tu Zuchu asije kuondoka katika record label yake, na endapo Zuchu akiondoka huenda anguko kubwa sana la record label hiyo ya WCB likatokea, kwa sababu Zuchu ndo msanii ambaye anaisimamisha record label hiyo iendelee kusimama. Ukiangalia wasanii wengine waliobakia kwa sasa hivi, amebaki Zuchu, amebaki na D-Voice. Hakuna msanii mwingine kwa sababu Lavalava ameondoka, Mbosso Khan tayari ameshaondoka katika record label hiyo. Hivyo basi msanii Diamond Platnumz ana kazi ya ziada ya kuendelea kuongeza wasanii katika record label ya WCB Wasafi. Lakini kwa Zuchu anaifanya kazi vizuri. D-Voice hatuwezi kumwekea manani sana kwa sababu amekuwa ni kijana ambaye hajui nini ambacho anakitaka. Nyimbo ambazo D-Voice amekuwa akizitoa akiziachilia ni nyimbo za kawaida sana. Inafikia hatua D-Voice anapitwa kuimba hata na yule Dogo Pattern, Didogo ambaye anapambana, ana ubunifu, anajua kutunga mistari, lakini D-Voice mistari yake ukisikiliza namna ambavyo anaimba, anaimba kawaida sana, ni kama vile amebweteka. Baada tu ya kujiunga na record label kubwa akaona kazi ameshaimaliza, akaona relax. Basi tuende kwenye point, ni kitu gani ambacho Mama Zuchu ameweza kukizungumza, ameweza kuongea kuhusiana na mkwe wake Diamond, lakini pia kuhusiana na mtoto wake Zuchu kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, kwa sababu tetesi zimesambaa sana mitandaoni zikiwa zinazungumzwa wazi kwamba Zuchu tayari ameshazungumza na mwenzi wake Diamond kwamba ajiondoe katika record label ya WCB, alafu yeye afungue pia kampuni yake na yeye aweze kujitegemea. Sasa Mama Zuchu siku ya leo kuna namna fulani ameweza kuzungumza kupitia kile kipindi chao cha Tashtiti ambacho yupo Mama Zuchu, wapo wakina Juma Lokole na wengine wengi wakiwa wanajadili kuhusiana na maisha ya kisanii. Sasa Mama Zuchu akawa anadai anatamani sana mtoto wake aweze kujitegemea, anatamani sana mtoto wake aweze kuwa na record label yake kama ambavyo malengo yake yalivyo. Lakini pia Mama Zuchu anakuambia kitu ambacho anakitamani ni kuona Zuchu anasaidia wasanii wengine wa kike ambao wanachipukia katika sanaa ya muziki. Kwani alieleza historia ya Zuchu namna ambavyo ilikuwa. Anakuambia Zuchu alianza muziki muda mrefu sana lakini hakufahamika. Walikuwa anahangaika huku na kule kwa ajili ya kupata connection, kwa ajili ya kufahamika, lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu yeye Khadija Kopa alikuwa anaimba muziki ya taarabu. Sasa mziki wa taarabu na mziki wa Bongo Flava ni vitu viwili tofauti. Akawa anashindwa namna ya kumbusi mtoto wake ili mradi aweze kufika mbali zaidi. Khadija Kopa anakuambia alishaongea sana na Diamond kipindi hicho ili mradi tu Zuchu ajiunge katika record label ya WCB, na baadaye kweli Diamond akaomba kukutana na Zuchu kwa mara ya kwanza, akamsikiliza, akamwambia nenda kafanya mazoezi. Anakuambia Zuchu alimzungukia Diamond kwa takriban mwaka mzima. Diamond baadaye akaja akamkubali, akamwambia sasa umefanya vizuri, sasa hivi umefanya mazoezi kwa juhudi, nimeiona juhudi yako, sasa hivi upo tayari kujiunga. Zuchu alifurahi siku hiyo. Mama yake anakuambia Zuchu alirukaruka na kuanza kumshukuru, kumwambia mama, umefanya jambo zuri sana na limenisaidia mimi, nimeweza kupata nafasi katika record label ya WCB Wasafi. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Zuchu kujiunga. Sasa yeye Zuchu anataka asimame kama mtoto wa kike ambaye atasaidia watoto wa kike wenzake ambao na wao wanapambana katika sanaa ya muziki ili mradi tu waweze kufika mbali zaidi. Tuchie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.